Tunazo sheria zinasema namna ya kulima karibu na vyanzo vya maji. Mkiwa mbali mita 60 kutoka kwenye chanzo, mtapata wote haki. Hata hii pressure mnapata hapa, wako wasiofuata utaratibu.
CCM sema, wanachama semeni.
Kwa hiyo wanaosimamia sheria hamjatekeleza wajibu wenu ipasavyo. Usisubiri watu wakosee, pita waelimishe kwamba hapa unakosea. Tumepita upande ule wa mto, wamelima mashamba ya vitunguu mpaka kwenye ukingo wa mto, na pale sio mfereji, pale ni mto. Ile sawa au sio sawa? Ni nzuri au mbaya? Ubaya wake mmoja, ndugu zangu, pale wanatumia madawa viuatilifu. Vile viuatilifu vinatakiwa viingie kwenye mazao, sio kwenye maji ambayo wengine watakunywa. Mkilima karibu na mto mkaweka na viuatilifu, mbolea na kila kitu, ni sumu. Yale maji ukinywa, vyombo havitafanya kazi tena. Hapa wengi wakina baba, nguvu za kiume zinaondoka. Sasa wangapi wako tayari vyombo visifanye kazi? Nyosha mkono juu. Shauri lenu. Hawa wamama wazuri nimeona wataondoka hapa Karatu. Ng'ara wakina baba, ng'ara. Sasa mimi niombe mkuu wa wilaya na wataalamu wako wa kilimo, ni vizuri watu wale wakaambiwa
Peke yake.